Naam, ni siku mbili, ni siku mbili Tanzania tumepitia katika hali ya kusikitika kutokana na ubinadamu wetu kuonyesha sura za huzuni. Haya ni maneno ambayo yanapatikana kwenye vinywa vya Watanzania wengi baada ya tukio kubwa kwa binti mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam ambaye alibakwa. Sasa polisi yaanza kufuatilia tukio la binti aliyebakwa Mande na wanaume watatu. Unaambiwa kwamba jeshi la polisi limesema limeona taarifa clip kwenye mitandao ya kijamii ya mwanamke aliyebakwa na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi limesema linafuatilia tukio hilo la kinyama na kuwataka wananchi wenye taarifa za kufanikisha watu hao wakamatwe mara moja waziwasilishe polisi. Msemaji wa taarifa kutoka jeshi la polisi DCP Msiime amesema kwamba jeshi la polisi lipo tayari kuwafikisha watu hao pindi watakapopatikana haraka iwezekanavyo. Pia wanaambiwa kwamba TLS yaitaka jeshi la polisi kuwatia nguvuni waliohusika na kitendo cha udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kwa binti huyo mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalum ya umma kutoka kwa jeshi la polisi Tanzania juu ya video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanamke inayesemekana anaishi eneo la Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia na kundi la wanaume huku wakirekodi video ya kitendo vile viovu. Tukio hilo sio tu kinyume na sheria za nchi yetu, lakini pia ni kinyume na maadili na utamaduni wetu kama Watanzania. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kitendo hiki kiovu. Tunaitaka jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo kile na waliowezesha kutendewa kwa kitendo kile kiovu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani mara moja ili haki iweze kutendeka. Aidha, TLS imepinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai katika kuhakikisha wahalifu hao wanafikishwa katika mamlaka sahihi za haki ili kujibu mashtaka yao. TLS pia kupitia kifungu cha 4E cha sheria inayounda TLS Tanganyika Law Society Act mkwaju CAP 307 RE 2002 inaendelea kufuatilia mwenendo wa suala hili kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na vinavyosimamia haki jinai ili kuhakikisha hatua stahiki kwa waliohusika zinachukuliwa kwa wakati kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa kila binadamu anayestahili heshima, haki na usawa katika jamii yetu, TLS inatoa wito kwa jamii kusimama pamoja na kupinga udhalilishaji na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wa aina yote ile, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazohusu tukio hili ili kulinda haki ya muhanga. Tanzania bila udhalilishaji na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia inawezekana. Hayo ndiyo ambayo yako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Minutes. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka baadaye tena nitakapokuletea makala nzuri zaidi za kusisimua kutoka ndani na nje ya mipaka.